Wananchi na viongozi mlioko hapa, nafanya ziara ya kukagua lakini na kupokea taarifa za hali ya maji ya jiji la Dar es Salaam. Wote mtakumbuka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa anazungumzia swala nishati, nishati ambayo inahusu sana mazingira, na akawa anabainisha changamoto za mazingira. Aligusa pia upatikanaji wa maji kutokana na mazingira hayo, lakini pia akaja kuzungumzia tatizo linalokabili jiji la Dar es Salaam kwa sasa. Inawezekana pia yako maeneo mengine ambayo yanakabiliwa na changamoto ya maji kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliagiza kutaka maelezo ya kina na taarifa kamili kwa kuja hapa Kigamboni. Nimepata bahati asubuhi nimekutana na watendaji wote wa Wizara ya Maji, waziri akiwemo, katibu mkuu na mainjinia, bodi yetu ya DAWASA inayoongozwa na General mstaafu, lakini pia watendaji wa DAWASA yenyewe na wakuu wa mikoa hii miwili ya Dar es Salaam na Pwani ambayo inahudumiwa na DAWASA kwa ujumla wake. Sasa hivi tunalo tatizo kubwa la upungufu wa maji. Hapa mmeunganisha kutoka Kigamboni, wanapata maji pia kutoka Ruvu, yanaingia huku, lakini pia nako mmetoa nafasi ya kutoa huku maji kupeleka huku, na jambo hilo linafanyika.
Ndio, yeah. Yanaingia huko. Ndio. Ndio.
Ni wakati gani mnatoa maji Kigamboni kupeleka kwenye mfumo?
Before ya hii shida ya maji, Kigamboni walitegemea maji ya Ruvu chini.
Sawa.
Sasa hivi sasa ndo tunaingia, sababu ndo tunakamilisha mradi.
Mlishawahi kufanyia kazi hiyo, kutoa maji hapo kupeleka huku?
Tumeshafanya study kwa
Kutoa huku yanakwenda wilaya gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakava Ilala yote, Ilala yote kwa maana ya hapa mjini CBD, pamoja na eneo la Temeke kwa maana ya Kurasini, kwa maana ya uwanja wa Mkapa, pamoja na maeneo ya Buguruni. Lakini Ilala ile nyingine itategemea maji ya Ruvu juu kupitia
Mheshimiwa DC wa Temeke, DC wa Temeke, hali ya maji Temeke ikoje?
yeah.
Pite Tuangoma, alafu uende Mbagala, ndio uje Temeke. Hali ya maji Mbagala, Temeke ikoje?
Hali ya maji Mbagala Temeke, kwa sababu kule tunatumia visima, kwa hiyo sio mbaya kiasi kile, ingawaje bado wanafanya ration. Lakini maeneo ya Toangoma ndo hakuna supply nzuri.
Nini mahitaji ya Kigamboni yote? Wanahitaji lita ngapi Kigamboni yote? Milioni 25. Tunazalisha kiasi gani?
70.
Milioni 70. Ziada kiasi gani?
35.
35. Maana tunaweza kuzipeleka kule Kinondoni, Ilala na maeneo mengine.
Ndio.
Tunaweza kufanya hilo? Ndio.
Tunafanya Mheshimiwa Waziri.
Tutafanya hivyo leo.
Ndio.
Lazima umpeleke maji kule.
Ndio.
Kigamboni mahitaji ni cubic lita milioni 25. Lakini tuna maji milioni 70. Baki tuna ziada milioni 30. Kule watu wanasafa. Sinza, Kigamboni, Kinondoni hakuna maji. Na tumeweka mfumo kwa una maji. Unaweza kuleta kule huku, unaweza kutoa huku peleka kule. Kwa hiyo kazi yenu sasa leo ni kupump maji yaende huko ili shida hiyo ipungue.
Ndio.
Maanake kama hatuwezi kutumia maji haya, watu wataendelea kupata shida nao.
Ndio.
Na kama laini ya kupita Tuangoma mpaka Mbagala alafu inamwaga kule mjini hapo chini na kuelekea mpaka uwanja wa Mkapa mpaka Keko, basi na hiyo pia ipitishe maji ili wananchi wa Mbagala na kule kote waweze kupata maji, kwa sababu tuna fursa ya maji mengi Kigamboni. Lakini mnapotoa Kigamboni, maana lazima tuhakikishe reserve hii inabaki kwa ajili ya wana Kigamboni, maeneo yote, Kimwema, Tungi mpaka huku juu huku lazima kuwe na maji.
Kupitia mfumo huu niliofungulia pale, anaingia sasa kwenye tenki, ndio hizo milioni 70 au hizo nyingine
Ndio Mheshimiwa Waziri. Ndio. Ni sehemu ya hizo.
zile 15 zinaingia hapa hapo zinafanya 70.
Ndio.
Tanki ni hili.
Ndio.
Kwa hiyo kazi hiyo, maji yatatoka leo,
Ndio. Tunakuomba ukashuhudie Mheshimiwa Waziri Mkuu.
maji yatatoka leo,
Hatuwezi kulala mpaka yatoke leo.
maji yatatoka leo, maji yanatoka leo, maji yanatoka leo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuwezi kuondoka hapa mpaka tumemaliza hiyo kazi. Itatoka leo.
Hamwezi kutoka hapa mpaka maji yatoke. Ndio nataka niwaulize hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo yatatoka leo,
Ndio. Ndio, tutajitahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
sababu watu wanapata shida kule na maji huku yapo. Tukitoa tukiacha hapa lita milioni 30, baki ni zaidi ya matumizi yao, baki lazima tuwachie zaidi matumizi ya ziada ili hao wasipate shida tena.
Ndio. Ndio.
Lakini yale mengine tuyapeleka kule, zile 40 zitasaidia zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wanapata maji.
Ndio.
Niaba ya wenzangu kushukuru sana kwa kazi uliyotufanyia leo, lakini pia tupokee maelekezo uliyoyatoa na kwamba sisi na watendaji tutaendelea kutekeleza yale ambayo umeyaagiza. Na mimi nilishakuja huku nilishawaelekeza, na kwa kweli lazima walale huku. Matumaini uliyoyatoa lazima yapokelewe kwa vitendo, kwamba kuna jitihada za serikali zinafanyika na serikali inaelewa tatizo la wananchi na inahangaika kuhakikisha kwamba tatizo tunalipunguza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nikiri kupokea maelekezo ya kuhakikisha kwamba visima 197 tutashirikiana na wizara na DAWASA kuvijua kwa haraka na watu wa bonde, na kwa sababu mitambo wanayo, ili kwa haraka zaidi kuingiza maji kama ulivyosema katika kupunguza ukali wa maji, lakini pia na jitihada za haraka kwa sababu wamekiri kwamba maji huku vyanzo bado vipo chini, kuongeza visima vingine. Lingine Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambalo nitalifanya kesho ni lile agizo, na umeonyesha kwamba kuna uharibifu bado wa mazingira. Kesho na timu yangu na watu wa bonde tumepata na usafiri wa helikopta, tutapita maeneo hayo yote, na mimi kwa niaba ya wakuu wa mikoa tutaona, nikishaona, ili kila mkuu wa mkoa katika hii mikoa akafanyie kazi. Naomba kuwasilisha.